Mungu tena kwa ajili ya siku nyingine ya leo, siku nzuri ambayo Mungu tena ametujalia kuweza kuwa mahali hapa. Mwambie mwenzako hongera kwa ibada.
Hongera kwa ibada.
Hongera kwa kuhudhuria ibadani.
Hongera kwa kujaliwa kuhudhuria ibadani.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi leo kuna jambo ambalo nilitaka tuweze kuliangalia na baada ya hapo tuingie kwenye maombi. Tumeongea kwamba wiki hii, mwezi huu wa Disemba, kazi yetu kubwa ni kuomba kwa ajili ya mwaka 2020 ngapi? 23. Kwa tunaanza kuomba kuanzia mwezi huu Disemba tarehe hizi mpaka tarehe ya mwisho, ili huo mwaka unaokuja ukawe ni mwaka wetu mzuri, ukawe ni mwaka wetu mwema. Haleluya.
Amen.
Haya basi, naomba tuendelee na somo lile ambalo tulianza. Nasema kwamba mafanikio yenye baraka. Mafanikio yenye baraka. Mafanikio yenye baraka. Na kama mnakumbuka tuliongea kwamba kuna kufanikiwa alafu kuna kubarikiwa. Kuna mtu mwingine ambaye yeye amefanikiwa lakini zile baraka za Mungu hana. Akasema hivi, mafanikio ni ule ukuaji. Ni ule ukuaji, umekuwa nani, umekuwa nini, umekuwa kitu gani? Na huo ukuaji huwa unaletwa na mapato au yale unayoyapokea. Kwa mfano, mtoto anapohama kwenda kwenye utu uzima, maana yake amefanyaje? Amekuwa mtu mzima au amekuwa kijana. Kwa hiyo ni kweli kabisa mission ya Mungu ya kufanikiwa kwa mtu, maana yake huyu mtu kweli amefanikiwa, ametoka kuwa mtoto, leo hii amekuwa kijana. Kwa hiyo amefanikiwa kuwa kijana. Lakini kuwa kijana sio kubarikiwa. Huyu mmoja alikuwa hajaoa au hajaolewa, basi akaoa. Kwa hiyo kuoa na kuolewa sio kubarikiwa, hayo ni mafanikio, kwamba umefanikiwa kuoa na kuolewa, lakini baraka bado. Haleluya. Sasa na mtu ambaye ana afya, mtu mwenye afya, ni kweli kabisa Mungu amekusaidia umepata afya, lakini baraka kwenye hiyo afya haipo. Kwa hiyo kuna kubarikiwa na kufanikiwa, ni vitu viwili tofauti. Nitakupa mfano mwingine mmoja wa mwisho. Ni kweli kabisa mtoto ana miaka 5, 6, 7, kweli akafanikiwa akawa kijana, ni kweli, lakini anaweza akawa kijana mlemavu. Ni kweli amekuwa kijana, amefanikiwa kuwa kijana, lakini mlemavu. Kwa sababu gani? Baraka pale haikuwepo. Baraka ingekuweko, huyu kijana, huyu mtoto angefanikiwa kuwa kijana mzuri pasipo hayo mabalaa mengine. Kwa hiyo nikiwaambia kwamba tafuteni baraka, maana yake jambo la kwanza unapaswa kuweka mbele kutafuta nini? Baraka. Haleluya. Na ndio maana Mungu hakuanza na kumbariki mtu. Ndio Mungu hakuanza na kumfanikisha mtu, ameanza na kumbariki mtu. Haleluya. Narudia tena, nisikize vizuri. Mungu hakuanza na kumfanikisha mtu, ameanza na kumbariki kwanza. Ili nini? Katika ukuaji wake, katika mafanikio yake, yawe ni mafanikio yenye nini? Yenye baraka. Sasa leo hii watu wengi wanatafuta kufanikiwa, alafu baraka wanaacha wapi? Wanaacha nyuma. Ndio ile baadaye sasa ni kweli kabisa una maisha yako mazuri, lakini mabalaa hayaishi. Kwa sababu gani? Baraka haipo. Narudia tena, ukiwa hauna baraka, laana itaingia. Narudia tena, ukiwa haujabarikiwa, ni kweli kabisa umefanikiwa, lakini mafanikio yako yameambatana na laana. Kwa sababu gani? Hauna baraka, wewe hauna usalama. Wewe hauna usalama, muda wote uko hatarini kupotea. Kwa sababu gani? Baraka ya Mungu pale haipo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu nisomee Kumbukumbu ya Torati 28 mstari ule wa kwanza. Kumbukumbu ya Torati, naomba tuchangamke tusome haraka haraka. Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati 28 mstari ule wa kwanza. Haraka haraka. Changamke jamani, changamke, changamke.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako,
wako kwa bidii Kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndio. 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 Ndio.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti za Bwana
Ndio. Baraka hizi zote zitakujilia utakaposikia sauti ya Bwana.
kia Mungu wako.
Ndio, ya kwanza.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Ehe. Haya, ishia hapo hapo. Nenda mstari wa 15. Nenda hapo chini.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako,
Ndio. Ndio.
usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Ndio. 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 Ndio.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Ndio. Hapo hapo zinashuka na zingine nyingi hapo, sijui kapu la unga, sijui uzao, kila kitu kinashuka hapo. Kwa hiyo kumbe Biblia ilivyoongea kuhusu habari ya baraka, jamani, muelewe hichi kitu. Mungu sio mjinga. Alivyoamua kuweka hizi baraka, si kwamba Mungu hana akili. Mungu anajua kabisa kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo ina magumu, ambayo ina mateso. Tunaishi kwenye dunia ambayo sio kila mtu anakuwazia wewe mema.
Kweli.
Sio kila mtu yaani yeye anafikiria kukupangia wewe maisha mema. Kuna wengine leo hii umekaa pale kwako unaweka mipango mwaka 2023 nifanikiwe kwenye hiki na hiki na hiki. Mwingine anapanga kukuzuia usifanikiwe.
Kweli.
Unapanga leo hii, mimi natamani mwaka unaokuja niwe na ndoa yenye furaha, yenye amani, yenye baraka. Mwingine anapanga jinsi gani aharibu hiyo ndoa muachane.
Kabisa.
Kuna watu leo hii kabisa wanakuwazia wewe umekaa hapa, huyu mama huyu awe na maisha haya haya, asipande asishuke, akae pale pale. Kuna watu leo hii pale kwako ukigombana na mume wako, wengine huko wanachekelea, yes, muona mambo kule yamejibu, wanafurahia. Wakisikia wewe na mke wako kidogo tu mmetaka tu, mmefurahi, kwa wenyewe kwa wao ni shida. Imekuwaje? Mbona anacheka? Hiyo ndio dunia ilivyo. Kwa hiyo Mungu ameweka baraka ili hayo mambo yasitokee. Haleluya.
Amen.
Tumewekewa hayo mambo ili mambo hayo yasitokee kwenye nini? Maisha yetu. Baraka inaanzia kwenye mifumo ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Baraka zinakaa kwenye mifumo ya nani? Ya Mungu. Ndio maana unapokaa kwenye mfumo wa Mungu huwezi kupata matatizo kwenye maisha yako, na hata yakija huwa yanaondoka yenyewe, yaani usolve yenyewe tu yanaondoka. Kwa sababu gani? Umekaa kwenye utawala nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu tuache hapo, tusonge mbele zaidi. Wiki iliyopita kuna mfano ambao niliwapa, nikawaambia hivi, kuna hawa wanaitwa Wayahudi au Waisraeli hawa, alafu kuna Wakristo. Wayahudi sio Wakristo. Najua hicho kitu eh? Wayahudi sio Wakristo, sio Masihi, wamemkataa Yesu. Kitu pekee ambacho kimefanya mpaka Yesu mkatae kwa sababu ya ile neema. Wayahudi wanapinga neema, hawataki neema. Wao wanataka baraka, hawataki mafanikio ya neema. Yaani hawataki kupendelewa. Wanataka kufanikiwa kwa haki, kwa jasho lao, hawataki kupendelewa. Lakini Yesu ameleta neema ili kwamba huyo ambaye hawezi avumiliwe, astahimiliwe. Baada ya hapo aanze kutembea mwenyewe. Haleluya. Hapo ndio mahali ambapo Wayahudi na Wakristo tumeanza kupishana. Hawakumuelewa Yesu sawa sawa, kwamba mtaanza kwa neema na baada ya hapo mtaenda kwenye nini? Baraka. Mtoto mdogo hawezi kutembea, si ndio? Unamwanzia kumshika mkono, unampa neema, mwanangu tembea, tembea, tete, mnaanza, si ndio? Baadaye unamwacha anatembea mwenyewe. Haleluya.
Pia vizuri hapo, maana wengi hawajui kwamba wale wamemkataa Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mama ameniambia nirudie vizuri hapo. Wayahudi hawa, Wayahudi wa leo hawa ambao mnaambiwa hivi kwamba mtu anayeombea Israeli sijui atabarikiwa, wale wameshamkataa Yesu kabisa na hawamtambui. Na kwa nini hawamtambui? Sababu mojawapo ndiyo hiyo ya neema.
Ndio maana hata mimi naenda kuambia leo hii, usipende neema. Neema usimpende sana. Taka baraka. Taka, yani msikilize, taka uwezo. Jamani, iko hivi. Kuna mtu mmoja yeye anafanikiwa kwa sababu amesaidiwa. Lakini mwingine anajua kujisaidia. Nani yuko imara hapo?
Anayejua kujisaidia,
Anayejua kujisaidia mwenyewe. Yaani amekuja mtu sasa hivi hapa, anaambia mtumishi, ninaomba unisaidie. Hapa nilipo na njaa. Namchukua, nampeleka pale kwangu, namwambia mke wangu, huyu mtu mwandalie chakula ale ashibe. Anapewa chakula anashiba. Mwingine anakuja, mtumishi, naomba unisaidie. Namchukua, naomba njoo. Ili nikusaidie, tafuta hela. Hela itafutwa hivi na hivi na hivi. Ili chakula ukile, fanya hiki na hiki na hiki. Nani hapo na neema, yupi na baraka?
yule anayepewa maelekezo.
Yule anayefundishwa, kesho hata ukimwacha ana uwezo wa kutafuta chakula akala akashiba kaenda. Lakini huyu wa neema ambaye amekuja tu kuomba hapa, nikampa chakula akashiba, siku nikimwacha hawezi kusurvive. Kwa sababu gani? Nimempa neema. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nikikuombea hapa sasa hivi, Mungu naomba mama huyu mtendee miujiza, ni kweli, lakini siku huo muujiza ukiondoka, wewe mwenyewe una uwezo wa kutengeneza huo muujiza? Hauna. Ndio maana watu wa huduma ya Kristo nataka kila mmoja ajue jinsi ya kujitengenezea mwenyewe hiyo miujiza. Haleluya.
Amen.
Sijui mnaelewa jamani?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu tuhame hapo sasa. Tuhame tuangalie jambo la tatu. Mungu ameweka baraka kwenye nyakati. Mungu ameweka baraka sehemu ya kwanza kwenye mahusiano. Kwa hiyo muda mwingine hauhitaji kuomba, katengeneze nini? Mahusiano. Baraka ziko pale. Sehemu ya pili, Mungu ameweka baraka zake kwenye nini? Kwenye tabia. Sehemu nyingine, achana na kuomba, katengeneze tabia, mafanikio yatakuja. La tatu, nyakati. Mafanikio yote unayojua yapo kwenye nyakati. Baraka za Mungu zipo kwenye nyakati. Nyakati ni mkusanyiko wa wakati na muda. Yaani ukisikia nyakati ni neno ambalo limebeba wakati pamoja na nini? Na muda. Vyote viko hapo ndani. Iko tofauti kati ya muda na wakati. Kwa hiyo Mungu ameweka baraka zako wewe kwenye wakati. Naomba unisomee Mhubiri 3:1. Tuharakishe. Kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza.
Kwa kila jambo kuna majira yake
Kwa kila jambo kuna majira yake, ndio, na wakati kwa kila kusudi, chini ya mbingu,
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa,
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa, kuvuna yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupooza. Kwa hiyo kumbe kuna wakati wa kuua na wa kupooza. Endelea.
wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga,
Wakati wa kubomoa. Kumbe kuna wakati wa kubomoa na kujenga. Kumbe kuna wakati, kuna mtu inabidi tumbomoe tabia yake alafu tumjenge. Endelea.
wakati wa kulia na wakati wa kucheka,
Wakati wa kulia. Kumbe kuna wakati unapaswa kulia. Kuna wakati unapaswa nini? Kucheka. Endelea.
wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza.
Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Nenda mstari wa 17. Hapo hapo shuka 17.
Nikasema moyoni mwangu,
Nikasema moyoni mwangu,
Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki,
Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki.
kwa kuwa kuna wakati huko kwa kila kusudi
Kuna wakati huko kwa kila kusudi, kwa kila kazi.
na kwa kila kazi.
Hapo hapo. Kwa hiyo kumbe hata kazi, hata shughuli ambayo unafikiria kuifanya, kumbe pia na wakati wake. Nafikiria kulima, sawa, ni wazo zuri, lakini kuna wakati wa kulima. Nafikiria kuanzisha biashara, ni sawa, lakini kuna wakati wake. Wakristo wengi wanapishana na wakati. Wakristo wengi hawajui wakati wa Mungu ukoje. Na leo nitakwambia hapa wakati wa Mungu ukoje. Kaa tu vizuri na kaa makini unisikilize.
Narudia tena, funguo ya baraka zako ipo kwenye wakati.
Amen.
Jua wakati wako. Jua wakati wako wa kuinuka, jua huo wakati ukifika usicheze. Wakati huwa haujirudii. Narudia, wakati huwa haujirudii. Na kama unajirudia ni issue ya miaka mingine 5 au 6 au hata 10 mbele huko. Jamani, kuna baadhi ya fursa leo ukizichezea haziji. Siku zinakuja miaka 10 imeshaisha. Kwa hiyo wakati wako ukifika wa kuinuka, inuka. Usiogope. Jua huu ndio wakati wangu wa kuinuka. Inuka, tekeleza. Haleluya. Okay. Kuna muda wewe pale kwako na mume wako labda au na mke wako labda hamuelewani. Mmekaa kwa kipindi labda cha mwaka mmoja hamuelewani. Kila siku naomba Mungu nipe wakati mzuri kwenye ndoa yangu. Mungu anasikia, anaanza kujenga ule wakati. Wakati ule ukifika, akasema mwanangu, afikia. Huu ndio muda wa kujenga ndoa yako. Huo muda ukifika, rekebisha. Ukipita una miaka mingine 5 au 2 ya ule wakati, rudi tena. Haleluya jamani.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati ambao unatakiwa ndio uanze biashara. Huo wakati ukipita tu, ukienda tu, hufanyi tena. Na wapeni ushuhuda hapo. Na wapeni ushuhuda mmoja. Kuna juzi hapa sisi tumeanzisha ka umoja ketu ka umoja ka ndugu, nafikiri ni upande wa mama, si ndio? Upande wa mama. Mama aliambiwa, alipewa maono mwaka 2017, 16 kwenda 17 pale. Akaambiwa hivi, niunganishie hawa watu, yani ndugu zake, yani kaka yake, dada zake, kaka zake na dada zake, yani wote awaunga watu kitu hiki kimoja. Kaambiwa mwaka 2000 na ngapi? Na 16 mwishoni 17 kaambiwa hicho kitu. Lakini sawa naambiwa sio kwamba muda ameambiwa ndio wakati wenyewe, wakati ulikuwa bado, si ndio? Maana yake wakati ule angejaribu kufanya ule muunganiko angefeli, angeanzisha ugomvi ambao hauna maana. Lakini ule wakati umetimia lini? Mwaka huu, si ndio? Mwaka huu, mwaka 2022, yani miaka 5 mbele, wakati ndio umekuja. Ulivyokuja, mama akaniambia, akamwambia hivi, huu ndio wakati. Ukicheza hapa, pakipita hapa, hawa watu hawataungana tena. Huu ndio muda ambao ukiwaambia ndugu zangu kaeni hapa, watakaa. Mnisikilize, watakusikiliza. Huu wakati ukipita hawatakusikiliza tena. Kwa hiyo wakati umefika, bahati nzuri mama naye yuko sawa sawa, hakucheza pale pale akanyoosha. Sasa hivi wamekaa pamoja, si ndio? Amani tele, shwari kuu. Kwa nini? Amejua kutumia wakati. Sasa angalia, angeahirisha. Nafikiri sasa hivi bana, hebu tufanye tu inayokuja. Kuna watu humu ndani pia mna tabia ya kuahirisha vitu. Wakati umefika, fanya, usiahirishe. Ndio wakati wako huo. Haleluya.
Amen.
Hivi mnanielewa jamani?
Amen.
Okay, hebu niongee katika upande wa biashara. Anapokuja mteja pale dukani kwako, akaona bidhaa, akavutiwa, hapo hapo uza. Si uza hapo, usimwache akapiga hatua akaenda kwa jirani. Uza hapo hapo. Akienda kule, huyo arudi tena huyo. Narudia tena. Labda wewe mtaani ndio mwanzilishi wa biashara ya aina fulani. Usiache hiyo biashara, watu wakija, maanake wale wateja wa kwanza ndio wa kwako. Sasa ukianza au wakati umekuja alafu haukufanya, akaja mwingine akaanzisha kwa wakati wake, anakomba wateja wote, baadaye unalia, Mungu biashara haiendi. Kumbe wakati ulipewa na Mungu haukuutumia. Wakati wa Mungu sio saa hii kwamba saa 2 hii. Wakati wa Mungu ni mazingira kukaa sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Narudia, wakati wa Mungu kwa mwanadamu ni mazingira kukaa sawa sawa. Unapata kibali, kupata ruhusa. Kuna maneno leo hii huwezi labda kumwambia mchungaji wako au mume wako au mke wako, huwezi kumwambia. Kwa nini? Mambo hayajakaa sawa. Subiria kaa sawa sawa, ongea, itaenda. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuwe na akili za kutumia wakati.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Twende kwenye masuala ya uongozi. Huko nafikiri ndio mtaelewa vizuri. Tunaongea leo hii. Leo hii labda Mungu ameweka kitu ndani yako, si ndio? Okay, mfano. Kasema hivi, leo hii Mama Emriki hapa, Mungu anataka kufanya kuwa rais wa nchi. Sawa eh? Naona amecheka utafikiri hakuna siri. Kwamba mtumishi mfano umekosea. Mtumishi vipi wewe mbona umekosea nini?
Kwamba haiwezekani.
Kwa Mungu yote anafanyaje? Inawezekana.
Yanawezekana.
Ah, acheka tena. Haleluya. Basi tufanye tu hivyo hivyo ndio mfano, sawa? Sawa. Haya. Mungu amesema hivi, Mama Emriki, nataka nikufanye kuwa rais wa nchi, si ndio? Wakati ukiwa chini, watu wanaojua kuchungulia wakati, najua kumbe huyu mama kesho baada ya miaka 10 anakuwa rais, ndio? Mimi nitakuwa wa kwanza kujiunga naye huyu. Najua sasa hivi ni wakati wake wa kuandaliwa kuwa nani? Kuwa rais, si ndio? Mimi naanza kuwa mshikaji wake huyu sasa hivi hapa. Naanza kuwa ndugu yake damu damu, bamba tu bamba, bega tu bega, hapa hapa, na kuwa bonge ya chawa kwake. Najua hivi huyu Mama Emriki baada ya miaka 10 anakuwa rais. Na akiwa rais, mimi nikiwa ndugu yake, rafiki yake, hawezi kunisahau katika nini? Utawala wake, si ndio? Mwangalieni Magufuli, amekuwa president, ameweka watu wake wote, si ndio? Lakini wale walijua huyu mzee anapoelekea, uelekeo wake huu rais huyu, kuna siku atakuwa rais. Kama si rais, anyway, waziri au mbunge. Alijua, akajua lugha ya mtani, kutembea na nini? Na gepu. Katembea na gepu.
Roho ya Shimei.
Haleluya. Roho ya nani? Ya Shimei.
Shimei.
Amejua kutembea na hii ngoma hii hailali hii. Hii ngoma itaamka hii. Niishike sawa sawa hii. Sasa angalia, baadaye labda Mungu kakupa macho ukaona, ukapuuza. Yule mtu Mungu akamuinua, akamwambia hivi akiwa kule juu anakusahau. Ndugu gani huyo sasa? Yule mbinafsi kweli yule. Mungu alikuonyesha huyu mtu atakuwa fulani. Ili nini? Kwenye zile baraka na wewe ushiriki. Wewe ukadelay. Ukaona hapana, mimi na issue zangu za msingi mimi. Na mambo yangu sasa, ukaacha ile kitu. Baadaye haleluya.
Kutembea na gepu.
Naomba sema hivi, jua kutembea na gepu.
Ndio.
Tuanzie hivyo ili mnielewe. Jua kutembea na nini?
Na gepu.
Jua kuutumia wakati. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe unajua kabisa hiki ndio kipindi changu labda cha kufunga ndoa. Hiki ndio kipindi changu cha kufunga ndoa, si ndio? Mungu anakuletea okay. Ngoja nibadilishe. Labda Mungu amekwambia hivi, mwaka unaokuja ni mwaka wako labda wa kufunga ndoa, si ndio? Amekwambia, si ndio? Alafu leo hii Mungu anakuanzishia mahusiano, marafiki anakuletea. Anakuletea maamriki hapa, ameleta mapadriko pale, majune. Yaani anawaleta. Wewe pale utakosa uanze kujenga haraka. Unajua hawa watu hawa mwakani nitawaambia walete mchango, watanichangia hawa, si ndio? Kwa hiyo unajenga nao leo ili mwakani wakupe nini?
Mchango.
Mchango wa harusi, ufunge ndoa vizuri. Haleluya.
Amen.
Mnaelewa jamani?
Amen.
Tunapofundishana hapa ni ili ukienda kwa mtaani ujue kwamba kumbe natakiwa niwe na macho yangu yawe yafanye, yawe naona. Yawe yanaona visivyoonwa. Wengine sikiliza, waliofanikiwa wote na waliobarikiwa ni kwa sababu wana macho ya rohoni, wanajua kuona vitu ambavyo watu wengine hawaoni. Kuna watu leo hii nakwambia, kuna mtu leo hii ameshaona mwaka 2040 anakuwa rais. Kuna mtu ameshaona. Kwa hiyo huyo mtu anaanza kujipanga leo. Hata kuna wengine wana macho ya washamjua 2040 kuna kijana fulani huyu lazima awe president. Wanaanza haraka kujichomeka haraka. Je, huyu akiwa rais mimi waziri mkuu, mimi mbunge, mimi nitakuwa mkuu. Yaani washajua. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ujue wakati wako wa kubarikiwa. Sasa wakati ni muda wa kutenda. Muda ni kutekeleza. Ukipewa wakati, yaani kwenye wakati ndio unaweza ukarekebisha, ukaumba, Ukatengeneza. Muda ukifika ni kumalizia tu. Yaani wakati ni kwa ajili ya kutenda, muda ni kwa ajili ya kufanyaje? Ya kutekeleza. Ndoa yako unaitengeneza kwenye wakati. Muda ukifika, lile ambalo kule ulilifanya huku linatimia tu. Ndio maana mimi naamini kweli hapa. Ugomvi wa ndoa ukiibuka, hakuna mtu anaweza kuzuia ugomvi. Uongo kweli? Wewe pale na pale kwako na mume wako zikiamka, hakuna mtu anaweza kuzuia. Hakunaga, yaani hakunaga. Hivi mnaelewa?
Navicheza wenyewe.
Hakunaga ile ngoma isipokuwa ni nyinyi wenyewe. Lakini nyinyi wenyewe itaanzia wapi? Kama kwenye wakati huku kuna vitu ulivichomeka. Okay. Wakati ukifika wa mimi na wewe kugombana hapa, hakuna mtu anaweza kuzuia. Lakini kama mimi kabla hatujagombana kuna vitu nilichomeka huku mwanzoni huku, sasa ugomvi ukija utakumbuka kwamba lakini Mungu hivi hapendi. Ye Mungu hapendi, nilikwambia huku kwamba ugomvi Mungu nini hapendi. Kwa hiyo ukiamka ule ugomvi wewe mwenyewe tu akili itakuja, si ndio? Kwamba Mungu hapendi nini?
Magomvi.
Kwa sababu gani? Nilikiweka wapi? Kule mwanzo. Nasema hivi, ujue jinsi ya kuchomeka vitu mambo mema kwenye maisha yako, ili ibilisi akiinuka Mungu aibuke akusaidie kwa kile ambacho ulikiweka. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa unawezaje kuzijua nyakati? Unawezaje? Jambo la kwanza, ili uweze kuwa na uwezo wa kujua wakati wa baraka au sio baraka, uwe ni mtu ambaye ndani yako ni mtu mwenye standard. Maana yake ni Kiswahili. Kiwango. Yes, uwe ni mtu ambaye umejiwekea kiwango. Yaani uwe ni mtu wa vipimo. Uwe na uwezo wa kupima. Kuna watu wampimi vitu, wampimi mambo. Jamani, kupima huhitaji elimu ya chuo kikuu, huhitaji degree, huhitaji masters, huhitaji nini, kuwa profesa. Rahisi tu. Kuna jambo unataka ufanye, kabla hujafanya pima. Unaangalia wapi? Kwenye faida na nini? Na hasara. Kwenye upande wa huduma. Huduma ina vitu vitatu. Huduma ina msaada, ina faida, ina matunzo. Matatu hayo. Kwa hiyo nataka, okay. Leo hii mimi labda na Mama Briki hapa. Si ndio? Tumegombana. Si ndio? Lakini kuna baraka ambayo Mungu ameweka, si ndio? Jambo la kwanza angalia hivi, mimi na huyu tukigombana, faida iko wapi? Si ndio? Kama kuna faida ipo tunagombana. Kama faida ipo, kama kuna msaada tunagombana kweli. Kama kuna matunzo ya kimungu kweli tunagombana. Lengo ni nini? Tukae sawa sawa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini unaangalia kama huu ugomvi hasara yake ni kubwa kuliko faida, unaacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, ni bahati nzuri hapa naongea karibia wote hapa mpo kwenye ndoa, si ndio? Kuna baadhi ya shida kwenye ndoa hazitoki hivi hivi, zinatoka nini? Kwa ugomvi, si ndio? Si ndio jamani? Mbona mwitiki?
Ni kweli.
Narudia tena. Hataki kusema wakati ni kweli. Kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya tabia mbaya labda za wenza zetu, si ndio? Kuna muda hazitoki kwa kukaa mezani hivi mkaongea, si ndio? Likiamka ni ugomvi ndio limeondoa ile shida, si ndio? Sasa huo wakati ukifika, umejua fika. Sasa huu ugomvi ndio unaondoa ile shida. Gombana haswa. Anasema hapo kuna wakati wa kufanyaje? Wa kuua, si ndio? Kwamba kumbe huu ugomvi ndio unaondoa hii tabia mbaya tuliyokuwa nayo, si ndio? Huu wakati ukifika, gombaneni haswa, ili hao tabia kabaya kaishie kabisa. Sasa wewe remba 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 paka mafuta vizuri, ni mtu wa Bwana, utaona ndoa yako haitasimama. Narudia tena, kuna vitu vingine kwenye ukoo ili vikae sawa sawa, inabidi hao watu kwanza wagombane. Haleluya.
Amen.
Okay, nikwambie hivi, wakati wako wa kubarikiwa, ili kujua umefika, lazima wewe uzijue njia za Mungu. Njia za Mungu hazifanani na za kwako. Mawazo ya Mungu hayafanani na nani? Na ya kwako. Ndio maana wakati wako kubarikiwa ni wakati ambao Mungu anainua mipasuko. Ndio wakati wako kubarikiwa ule.
Kukiwa na amani hamna baraka pale. Huo sio wakati. Of course. Anashangaa. Haleluya. Narudia tena. Unapoona mahali kumetokea mparanganyiko, huo ndio wakati wa kuinuka hapo. Hamjaelewa vizuri?
Tujaelewa.
Baraka zinakuja na misukosuko.
Hamjaelewa vizuri. Ngoja napenda tu mfano. Mfano, kuna mtu anaitwa Yusufu. Si ndio? Yusufu kaambiwa na Mungu hivi, kaona jua, nyota na mwezi vinafanyaje? Vinamsujudia. Akampata baba yake Yakobo, akamwambia, baba, nimeota hivi. Baba akamwambiaje? Mwanangu, Mungu anakuinua. Mimi mama yako na kaka zako tutakusujudia, lakini usiwaambie kaka zako, usiwaambie mtu, hiyo ni siri yako. Endelea kufanyaje? Kuomba. Angalia kitu ambacho kimetokea. Yusufu akaanza kuteswa, si ndio? Si naye kawaje na yeye akaenda akaongea, wakajua. Walipojua nini kimetokea? Vita ikaanza. Lakini ile vita kumbe ndiyo ilikuwa inampeleka Yusufu kuwa nani? Waziri mkuu wa nchi. Mpasuko kaingia kwenye familia. Yusufu na baba yake, watoto na mama yao. Yaani mpasuko umeingia hapo. Kumbe Yusufu alikuwa amechanganywa na takataka. Yaani wale ndugu zake ni wapinga maono, si ndio? Kwa mpasuko umeingia ili kutenganisha Yusufu aende wapi? Kufanikiwa. Kwa sababu waliokuwa nao wanamzuia asipige hatua. Kwa hiyo Mungu akaruhusu kwamba Yusufu na ndugu zake wagombane, si ndio? Yusufu baadaye anauzwa. Fikiria tu umekaa hapa hivi. Unaweza kula huyu. Hapo nafikiri huyu lete 50,000. Ah, wanasema bana hapa. Yaani umekaa unauzwa hivi ukijiona. Ametulia. Mpaka baadaye Yusufu anasingiziwa kwamba ametembea na mke nani? Wa Potifa, si ndio? Crisis. Pasuko. Yesu mwenyewe leo hii amekuwa Kristo wa huu ulimwengu. Kwa nini? Crisis, mpasuko. Jamani, mnanielewa? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Narudia tena. Wakati wako wa kubarikiwa, ili kujua huu ndio wakati wako kubarikiwa, angalia mazingira yamekaa. Ukiona mazingira yamekaa ovyo, ndio wakati huo. Kwa hiyo muda mwingine ili Mungu akutoe mahali uliko, anaruhusu crisis, mpasuko. Kuna vitu wewe ukiviangalia unaona kama viko sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Okay. Kuna ndugu mmoja, rafiki yangu mmoja huyo, alikuwa na mtu wake. Mimi kabisa nikamwambia, ndugu, huyu mwanamke unataka kuoa, huyo sio mke. Hata kwa sababu ya mapenzi yake akaendelea naye. Kama huyu sio mke. Kama mtumishi, hata mimi kama nahisi lakini sielewi. Nikamwambia, huyo sio, lakini kwa wakati huu hayo mahusiano huwezi kufanyaje? Huwezi kuyavunja. Tumwambie Mungu akuletee wakati wa kupata mwanza mwingine, si ndio? Tukafanya maombi. Mungu akainua liugomvi ambalo halina maana. Ulivyoinuka tu, kaambia sikia mwanangu, ndio hapa ndio penyewe. Mlango ndio huu wa kutoka, toka, toka baruti, upepo, chomoka spidi. Huu ndio wakati wa kusepa haya maono, haya mahusiano, toka hapa. Nakwambia hivi, tunapoongea leo hii ni kweli alitoka na ameshaoa. Anaishi hapo juu hapo kwa Richard hapo. Mzee anamfahamu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Changamoto zikiibuka ndio zinakutoa mahali ulipo kwenda sehemu nyingine. Unaishi na moto, haujui kama ni moto. Ukikuchoma ndio utaelewa huu ni moto, unaunguza. Haleluya. Jamani, angalia, kuna kitu kinaitwa management, usimamizi. Usimamizi ndio? Usimamizi maana yake ni kusimama au kusimamia, si ndio? Management kwa Kiingereza man age. Man age. Management kwa Kiingereza, yaani maneno haya mawili, kuna man and age. Ukiviunganisha pata manage. Man age. Man age. Mtu na umri au wakati. Kwa ni mtu kutembea kwenye wakati. Nyinyi ambao mlisoma darasa la 4, zile zama za nini? Zama za mawe, si ndio? Stone Age.
Umeona kwamba ni zama za kutumia nini? Mawe. Yaani ni wakati ambao tunapaswa kutumia mawe kufanikiwa. Sasa ule wakati ukija, kuna vitu hapa hapa wanatakiwa uachie, mguu utoe hapa uje huku, si ndio? Walikuwa zama hizi kwenye eji hizi, si ndio? Eji za mbao mbao, si vitu gani, si ndio? Wakati umefika ni zama za mawe. Wainue huu mguu waende kwenye nini? Kwenye mawe, si ndio? Yaani nisikilize, acheni hawa watoto jamani, nisikilize kwa sababu baada ya hapo maisha huko nje yanawahusu. Kwa hiyo mnisikilize vizuri hapo. Mnisikilize vizuri. Nipeni fimbo. Huyu anayesumbua nipeni fimbo haraka nimtandike, nimtie akili sasa hivi. Haya, Bwana asifiwe sana. Turudi hapa. Haleluya. Mungu anafikiria kubariki, lazima akutoe mahali uliko. Si ndio? Narudia. Ili Mungu akuinue katika uchumi, anakutoa mahali uliko, anakuhamisha kwenye marafiki uliokuwa nao sasa hivi, anakupa wengine. Aina ya baraka unayohitaji hawana. Hiyo baraka iko huku. Kwa hiyo hapa kuna moto anauinua moto, fire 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 fire. Baadaye unaamka, sasa inakuwaje hapa? Iko wapi? Unasikia kuna huku, unaenda kule ndo kwenyewe. Ndio maana mpasuko ukija usijaribu kuuzuia. Wewe angalia Mungu pale anakuweka wapi. Hivi tu sijui ni vya watu wazima au vya watoto.
Naelewa.
Naelewa vizuri eh? Naelewa vizuri. Sasa ukielewa unasema amina ili ndio kama umeelewa vizuri. Haleluya.
Amen.
Yaani hivi mpasuko ukija usiuzuie, utakumaliza, utakufuta. Ukija angalia Mungu anakuweka wapi. Mpasuko ukija unakupa nafasi, position. Okay. Wote mnajua hapa hakuna mtu ambaye alifikiria kuna siku Magufuli atakuwa rais, ndio? Si ndio? Narudia.
Hakuna.
Hakuna mtu ambaye alishawaza kwamba kuna siku Magufuli atakuwa president wa nchi. Hakuna. Kwa sababu gani? Ule ukalukali, si ndio? Ukalukali ule, ubabe ule, si ndio? Hapa kwamba huyu mtu hawezi kuwa ni rais. Lakini angalia, kwa sababu kuna watu kwa waliomba, Mungu tunaomba tuinulie mtu ambaye ataleta heshima kwenye nchi. Mungu sakaangalia nani anafaa pale? Ndio maana iko hivi, kama kuna tabia ambayo Mungu amekupa usiifute, endelea kukaa nayo. Inawezekana kuna mahali baraka Mungu ameandaa kupitia hiyo tabia. Haleluya! Lakini iwe tabia ya Mungu kwa jina la Yesu. Iwe ni ya Mungu kwa damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Hatufanani, kila mtu ana kwake, si ndio? Ana kwake. Sometime Mungu amekupa ukali. Huo ukali usiufute. Usiufute, kaa nao. Kuna wakati Mungu anahitaji mtu mkali aje atengeneze. Huyo mtu nani? Si wewe. Kama wewe ni mpole, usijaribu kuniiga mimi ambaye ni mkali. Kama wewe ni mkali, afu mimi ni mpole, usijaribu kuniiga mimi kuwa mpole kama mimi. Wewe baki na upole wako. Baki na ukali wako. Kwa sababu gani? Iko baraka ambayo Mungu ameiandaa katika nini? Katika huo ukali, si ndio? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nyakati, kuwa na idea nzuri, kuwa na wazo zuri haimaanishi ndio wakati wa kutenda hilo wazo. Wakati wake subiria, utakuja. Haleluya.
Amen.
Kuwa mtu mzuri pia una wakati wake. Leo hii kuna watu wanaweza kuona wewe ni mbaya, hufai, si ndio? Kuna wakati utafaa. Kuna wakati utafaa.
Amen.
Kuna wakati utafaa.
Amen.
Narudia, kuna wakati utafaa.
Amen.
Kuna muda mwingine sometime labda ni mke wako au ndugu zako, kuna huyu sio kabisa. Kuna wakati wanasema huyu ndio anafanyaje? Anafaa. Wewe kaa uweponi mwa Mungu, tulia tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Njia za Mungu si kama za nani? Wakati wa Mungu haufai na wanadamu. Wakati wewe kuinuka wa Mungu ni crisis, mpasuko. Lakini kwa mwanadamu anasemaje? Pale ambako watu wakilikubali, si ndio? Lakini sio hivyo. Baraka haiendi hivyo. Ndio maana unapingwa.
Mimi nafikiria kuwa sijui kitu fulani. Wewe huwezi kuwa wewe. Wewe sio huyo. Kumbe Mungu kweli hajapanga uende huko. Kwa hiyo anainua resistance, vizuizi, unazuiliwa vibaya mno. Watu ambao pia hawajawahi kukupinga leo wanaibuka wanakupinga. Maana nini? Hiyo barabara sio Mungu ameipanga. Kuna mahali Mungu amepanga uende. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio maana resistance ikija, pingamizi vikija, jambo la kwanza angalia unasukumiwa wapi. Angalia unasukumiwa wapi. Alafu ukisha angalia kule unapima kuna faida, kuna hasara. Je, maono yangu kule yanatimia hayatimii? Hayatimii. Kaa pembeni, kaa kimya. Yanatimia, nenda. Nenda ndo kwenyewe huko. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka kila mmoja ujifunze kutumia wakati na ujue nyakati. Nyakati unazijuaje? Kwa wewe kujua kupima. Pima mambo.
Amen.
Pima mambo. Wewe mwenzetu, sio kila kitu ambacho kinakuja mbele yako unapokea tu. Ndio maana pia hata kwa watumishi wa Mungu kama sisi au mimi si kila sadaka napokeaga. Mimi naongea hapa. Si kila sadaka inayokuja hivi napokeaga mimi hapa. Zingine sipokei. Kwa nini? Kuna vitu nimepima nikaona hii baadaye mbeleni haileti baraka, inaleta nini? Laana. Kwa hiyo sipokei, kama Elisha alivyofanya. Elisha aliletewa sadaka nani yule? Hebu nikumbushe nani? Ni Naaman, si ndio?
Amani.
Naaman. Magoldi, makila kitu, si ndio? Utajiri mkubwa. Elisha aliukataa. Kwa sababu gani? Alikuwa anauza utu wake pale. Anauza utu wa Mungu kwa yule jamaa. Elisha akamwambiaje? Nenda kalichove Yordani mara ngapi? Mara 7. Kwa nini? Hiyo hadhi uliyokuwa nayo, uliyojengea kwa Mungu hamna kitu wewe. Usije hapo eti kwamba Mungu utamnunua kwa hela. Kwamba mimi ndo mpaji mzuri, kwa hiyo hapa Mungu atanisikia zaidi. Mungu angalie hiyo. Mungu anaangalia wewe jinsi unavyomheshimu. Sasa Naaman kaenda pale, mimi kwanza mimi ni amiri jeshi, jemadari wa jeshi. Kwa hiyo hata nikujichovya sipaswi kwenda Yordani. Iangaliwe tu kidani pale, mtu afanye aingie pale. Elisha akakataa. Hii issue ipo hata kwenye madhehebu haya, issue ya ubatizo. Juzi mama hapa aliongea, si ndio? Yesu kabatizwa na maji mengi. Waanzilishi wa ubatizo ni Yohana Mbatizaji. Alibatizwa hapa Jesus, Yesu. Naangalia chini.
Akubatizwa hapa.
Unaangalia chini sababu wengi mmepigwa cha hapa. Haleluya.
Amen.
Wengi hapa tumepigwa cha hapa. Hata mimi pia nishapigwa cha hapa, si ndio? Lakini baadaye nilipojua ukweli, nimeenda dumbukia Mungu, wa natoka huko. Haleluya.
Amen.
Jamani. Jamani, haleluya. Nisikilize, niangalieni. Tuongee tuhalisia. Tuongee tuhalisia. Mwanzilishi wa Ukristo nani?
Yesu Kristo.
Kuna wengine wanasema sio ni shetani, sio nani.
Ni Yesu Kristo.
Nani kaanzisha Ukristo?
Yesu Kristo.
Nani kaleta ubatizo?
Ni yeye.
Ni nani?
Ni yeye Yesu Kristo.
Naona huyu hajibu. Sababu anajua. Anajua iko wapi. Haleluya. Si ndio? Sasa kama Yesu mwenyewe alibatizwa na ile maji mengi ya kutumbukia. Wiki iliyopita nikasema hivi, mimi ni nani na wewe ni nani? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio mambo yale nani ya Naamani. Mimi mheshimiwa, siwezi kuzama kwenye maji. Wakati kumbe nani yule Konstantini, yeye alikuwa ni mgonjwa. Alikuwa ni mzee. Yule mzee ukimtia kwenye maji ndio umeua. Kwa sababu ya utu uzima, na akaamua mimi sasa hivi Yesu nimempokea, niko tayari kubatizwa. Wale wachungaji kwa kutumia hekima kwamba huyu mtu kwa hali aliyokuwa nayo tumpige chani cha hapa kama ishara tu.
Kama ishara
Na wakati abatizwa ni wakati wa kufa. Alikuwa mzee anakufa aondoke. Watu wakaichukua hiyo. Wakaichukua ikawa kwao. Mpaka leo hii iko hivyo hivyo. Watu wanampinga Kristo wakiwa kwa Kristo. Yaani watu wanampinga Yesu wakiwa kwa nani?
kwa Yesu.
Narudia, mtu yoyote wa huduma ya Kristo unahitaji tukubatize na maji mengi, tunakubatiza. Ubatizo wa Yesu sio wa Konstantini. Ubatizo wa Jesus.
Sio wa Konstantini ule wa hapa. Naongelea ule wa Yesu. Alafu ndio maana angalia, kuna tofauti kati ya sisi wa Pentekoste au ambao tumekaa kwenye mitume na Katoliki. Katoliki hata omba yao iko mara mbili. Wale wanapitia kwa Mariamu na kwa Yesu. Si ndio? Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hata wakipanga ubatizo wao is okay. Lakini wewe ambaye umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi maisha yako,
Nenda direct.
nenda direct huko huko. Wale wenzetu wakiomba wanaanza salamu Maria, Bwana yuna, si ndio? Wanaomba kwa kupitia Mariamu kumfikia Mungu. Sisi hatuanzi kwa Maria, tunaanzia kwa Yesu. Kwa hiyo ni wale hata ni sawa sawa tu, kwa sababu ni wako hivyo, si ndio? Ni sawa. Hata Biblia yao na ya kwetu tofauti. Wao wana kitabu cha Tito, cha sijui Sira, sijui Makabayo, si ndio? Sisi hatuna hivyo vitu. Sisi ya kwetu ni ya mitume. Haleluya. Na manabii. Kwa hiyo wao kufanya ni sawa sawa, kwa sababu hata omba yao ina tofauti na ya kwetu. Kwa hiyo wako sawa sawa kulingana na mifumo ya kwao. Sasa wewe mwenzetu umeokoka, unampenda Yesu kabisa. Nampenda Yesu mimi. Kabisa. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, amenitendea. Sawa, njoo tubatize. Mimi hapana, nataka ile hapa. We mbona Haleluya. Haleluya. Nasema kwa sababu gani? Kama kweli wewe unaomba kwa jina la Yesu, sio kwa jina la Mariamu. Kwa jina la Mariamu isa hiyo ni wewe utaamua, lakini kwa wewe ambaye usiku wale majina wa mizi wakikamata, unasema kwa jina la Yesu toka, ubatizo kwa maji mengi. Narudia, ubatizo kwa nini? Kwa maji mengi. Mwamriki, mbona unacheka? Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Narudia tena, mnisikilize kule nyuma, mnisikilize vizuri. Bahati nzuri leo tayari. Mnisikilize vizuri. Kama ukiomba unaomba kwa jina la Yesu, unakemea pepo, toka kwa jina la Yesu. Naomba huyu Yesu usimpinge. Usiwe mpinga Kristo. Usimpinge huyu Yesu. Ubatizwe na maji mengi na Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba nisomee mstari wa mwisho tuingie kwenye maombi wa Kolosai 4:5 hadi 6. Tuingie kwenye maombi hapo sasa hivi. Kolosai 4 mstari wa 5 hadi wa 6.
Enendeni kwa hekima mbele
Enendeni kwa hekima mbele
yao walio nje,
walio nje,
mkiukomboa wakati.
mkiukomboa wakati. Tumeambiwa nini hapa? Tuenende kwa hekima huko nje, si ndio? Tukiukomboa. Huo ni mwaka wa kufanyaje? Wa kwenda. Wangapi mwaka huu kwao umeenda? Bado nzuri tuna takwimu, si ndio? Wangapi mwaka huu haukwenda? Sema tu. Haleluya. Mwaka huu kuna vitu vingi sana hata tuangalia hapa, wengine mmeanzisha, si ndio? Wengine mmeanzisha hapa, mlikuwa hamna hiki, mmekuwa navyo, si ndio? Hata pia kwenye huduma, si ndio? Kuna mambo tumeanzisha, tulikuwa hatuna mifuko ile ya kusaidiana, si ndio?
Usajili.
Usajili tumefanya, mifuko tunayo, Na mtumishi wa Mungu naye tumempeleka shule, kwa huduma ya Kristo, amemaliza, mambo yamefanyaje? Yameenda. Sio kirahisi hivyo unaofikiria. Sio kirahisi hivyo. Ni kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Mungu. Ni Mungu ndiye amefanya. Ni Mungu ndiye amefanyaje? Amefanya.
Amen.
Narudia, ni Mungu amefanyaje?
Amefanya.
Amani uliyokuwa nayo ni Mungu amefanyaje? Amefanya. Kuna wengine pia hata ni shuleni Mungu amewasaidia, amefanya vizuri. Ni Mungu amefanyaje? Kafanya. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuomba, tupate kama dakika 5 za kuomba kila mmoja. Simama juu tuombe. Mungu atusaidie mwaka unaokuja, Mungu akaukomboe kwa ajili yetu, ukawe ni mwaka wetu wa furaha, mwaka wa amani, mwaka wa kubarikiwa. Mungu atujengee wakati mzuri wa baraka. Kama nilivyofundisha hapa, ukiona changamoto limekuja usipambane nayo, angalia changamoto ile ya kupeleka wapi. Sawa sawa. Hebu kila mmoja sogea mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Yesu, niko mbele za uso wako jioni nyingine hii ya leo.
Asante Yesu kwa uweza wako, asante Yesu kwa ukuu wako. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako, ninaomba kwa ajili ya mwaka 2023. Yesu, naomba ukawafanye mwaka ule ukawe ni mwaka wetu wa kubarikiwa. Tunaukomboa kutoka kwenye mikono ya shetani, kutoka kwenye mikono ya giza, tunakomboa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Ewe shetani, ewe ibilisi, hauna mamlaka wala fungu wa kushika watoto wetu katika wakati unaokuja wa mwaka 2020. Wakati ukombolewe, ule wakati ukombolewe, tunaukomboa, tunaukomboa, tunaukomboa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Naomba ushike sadaka yako sasa.